Nilituma architects ambao wanatuchorea jengo la university ambayo tumeweka pesa ya kujenga. Tayari tuko na wanafunzi, lakini sasa tunataka kujenga campus kubwa ya university ya Kabarnet ama Baringo hapa. Nyinyi mnanielewa? Na nimetuma watu wa jeshi wakuje wajenge stadium hapa Kabarnet. Ala, ama mnatakaje? Kwani hii Kabarnet lazima ibadilike? Si Baringo lazima ibadilike? Na mnajua itabadilisha na miradi na maendeleo? Ama mnafikiri itabadilisha na story? Si maendeleo ndio itabadilisha dunia hii? Tuendelee ama tuendelee? Mnasema tuendelee na kazi? Ndio tupange ajira hawa vijana wetu hawa na tupange maendeleo. Wangapi wanasema tuendelee namna hiyo? Bas. Si mmesikia tunasukuma Kenya inaenda first world? Ama mko na hiyo habari ama hamjapata? Hata kama hamjapata habari na muktasari hamkusikia. Mumesikia hiyo story? Hii Kenya hii lazima tubadilishe. Na kubadilisha hii Kenya ni kupitia miradi kama hii ya mipango ya maendeleo. Hapa Baringo nitarudi mapema mwaka ujao kwa sababu tuko na barabara mpya karibu 5 ambayo tunaanzisha hapa Baringo. Nyinyi mko tayari? Hii barabara ya Tenges hapa mimi nakuja kuanzisha. Barabara ile ya Ochi kutoka huko pahali ingine Poror huko nakuja kuanzisha. Hii ingine ya kwenda Mochongoi inaendelea. Hii ya Solian mimi nakuja kuanzisha Musereji pande hiyo. Na hii ya kwenda kule Kipsaraman, kwenda Kinyach, kwenda mpaka Aror. Hiyo barabara vile vile inatembea. Alafu kuna barabara ya kwenda mahali town yangu inaitwa Barwessa kule chini. Hiyo pia mimi napangia maneno yake. Tumeunganisha kutoka kule Lessos transmission line mpya ambayo italeta stima ya kutosha kwa watu wa Kabarnet, watu wa Marigat, Kipsaraman mpaka kule Iten. Na ndio sababu hiyo tumekuja hapa kufungua rasmi. Pesa tumeweka hapa ya serikali ni karibu bilioni 1.5, na hiyo program sasa imekamilika. Kilomita 60 ya transmission line imetengenezwa. Tunaelewana jameni? Na tunafanya hivyo kwa sababu tunajua ya kwamba Kabarnet inazidi kuwa town kubwa. Kule Kipsaraman inaendelea. Marigat inakuwa commercial center ya Baringo. Si ni kweli? Na sababu hiyo ndio tumeweka hii stima, kwa sababu hapa mbele tunataka kupanua uchumi ya sehemu hii kupitia kuweko kwa viwanda katika sehemu hii. Na viwanda haiwezi kufanyika kama hakuna stima ya kutosha. Nyie mnanielewa? Si mnajua tuko na County Aggregation and Industrial Park hapa. Pia tuko na Industrial City ambayo tunataka kujenga hapa kwenu Baringo. Na sababu hiyo ndio tumeanza na hii stima, na mimi nataka niwaeleze hatua yetu ya pili. Mnajua tunaendelea kutafuta stima hapa Paka na kule Silale. Hiyo stima ndio itatusaidia kupanua mambo ya maendeleo katika taifa letu la Kenya.